Let's pray.
Tuombe.
Heavenly Father, in the name of Jesus,
Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu,
we thank you, Lord, for this wonderful.
tunakushukuru Bwana kwa siku hii njema.
Now we thank you for your word.
Tunakushukuru kwa neno lako.
We thank you for your people.
Tunakushukuru kwa watu wako.
We thank you, Lord, for the community around this area.
Tunakushukuru kwa jamii ambayo inatuzingira hapa.
Behold, we are standing here.
Tazama tunasimama hapa.
We want to share about you.
Tunataka tushiriki kukuhusu wewe.
Father, bless us.
Baba, tubariki.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
And everyone say amen.
Kila mmoja sema amina.
To take this opportunity to thank all of you.
Nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru ni nyote.
May God bless you so much as you sit in the presence of God.
Mungu awabariki mnapoketi katika uwepo wa Mungu.
We have been talking about relationship with God.
Tunazungumzia mahusiano yetu na Mungu.
And we say that for one to be in the relationship with God,
Na tunasema ndiposa uwe na uhusiano na Mungu,
number one, you need to be saved.
la kwanza lazima ukuwe umeokoka.
You need to be saved.
Lazima ukuwe umeokoka.
Number two, you need to be filled with the Holy Spirit.
La pili, uwe umejazwa na Roho Mtakatifu.
If you want to be in a relationship with God, you need to be filled with the Holy Spirit.
Ukitaka uwe katika mahusiano mazuri na Mungu, unahitajika uwe umejazwa na Roho Mtakatifu.
As we read in the book of Acts chapter 10 verse 44 and 48,
Tukisoma Matendo ya Mitume 10:44 hadi 48,
we are talking about relationship with God.
tunazungumzia mahusiano yetu na Mungu.
And it is very important to have relationship with God.
Na ni muhimu kuwa na uhusiano mzuri na Mungu.
Without being in the relationship with God,
Bila ya uhusiano mwema na Mungu,
you cannot discover his secret.
hawezi gundua siri zake.
And this, it means that we need to be committed to God.
Hii inamaanisha lazima tujitolee kwa Mungu.
It is all about commitment.
Ni kujitolea tu.
So many people, they do not understand and be committed.
Watu wengi hawaelewi maana ya kujitoa au kujitolea.
It means that you are giving yourself to somebody and you commit.
Inamaanisha unajukumika maisha yako kwa ajili ya kutendea mtu jambo.
And this is meant to our Lord Jesus Christ.
Na hii hakika ni kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
There's no one who can be in relationship with God and without him be filled with the Holy Spirit.
Hakuna yeyote anaweza kuwa na uhusiano na Mungu na asiwe amejazwa na Roho Mtakatifu.
In the book of Acts chapter 10 verse 44,
Matendo ya Mitume 10:44, maandiko yanasema,
the Bible says, while Peter yet spake this word, the Holy Ghost fall on all them which they heard the word.
Petro alipokuwa akisema maneno haya, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno.
You see, the Bible says Peter was speaking the word of God.
Neno linasema Petro alikuwa akizungumza neno la Mungu.
And the people were listening this word.
Na watu walikuwa wakisikiliza hili neno.
And the Bible says the Holy Ghost fell on them that heard the word.
Na Biblia inasema Roho Mtakatifu aliwashukia wote waliosikia neno.
Verse 45, the Bible says,
45 maandiko yanasema,
and they of the circumcision which believed were astonished,
na wale waliotahiriwa walioamini walishangaa,
as many as came with Peter, because that on the Gentiles also were poured out the gift of the Holy Ghost.
watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu.
For they heard them speaking with the tongues
Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha
and magnifying God.
na kumuidhimisha Mungu.
Then answered Peter,
Ndipo Petro akajibu,
can any man forbid water
ni nani awezaye kuwazuia maji
that this should not be baptized, which they have received the Holy Ghost as well as we?
hawa wasibatizwe watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi?
You see, when the Holy Ghost came upon people,
Wakati Roho Mtakatifu alishuka juu ya watu,
the Bible says they spoke with the tongues
maandiko yanasema walizungumza, walinena kwa lugha wakimuidhimisha Mungu.
and magnified God. They were magnifying God.
Walimuidhimisha Mungu.
For you to be in a relationship with God, you need to be filled with the Holy Spirit.
Ili uwe na uhusiano na Mungu, unahitajika ujazwe na Roho Mtakatifu.
Acts chapter 4 verse 31.
Matendo ya Mitume 4:31.
Can we Just turn to the Bible.
Na tufungue Biblia yetu.
Acts 4:31.
Matendo ya Mitume 4:31.
Are we there?
Tumefika pale.
31, the Bible says,
Maandiko yanasema,
and when they had prayed,
basi walipoomba,
the place was shaken
mahali waliposimama palitikisika,
where they were assembling together.
walipokusanyika pamoja,
And they were all filled with the Holy Ghost.
wote wakajaa Roho Mtakatifu,
And they all speak the word of God with boldness.
wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
When you receive the Holy Spirit of God,
Unapopokea Roho Mtakatifu wa Mungu,
you will speak the word of God with boldness.
utanena neno la Mungu kwa ujasiri.
You will speak the word of God with boldness.
Utazungumza neno la Mungu kwa ujasiri.
And while they were praying together,
Walipokuwa wakisali kwa pamoja, maandiko anasema
the Bible says, even the earth was shaken
hata ardhi waliosimama ilitikisa
because of the power of the word of God.
kutokana na nguvu za neno la Mungu.
For you to be in the relationship with God, you need to be filled with the Holy Spirit of God.
Ili uwe na uhusiano na Mungu, unahitajika ukuwe umejazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu.
Acts chapter 2 verse 4.
Matendo ya Mitume 2:4
Quickly.
kwa haraka.
Acts chapter 2 verse 4.
Matendo ya Mitume 2:4,
This is what the Bible says.
maandiko yanasema
And they were filled all with the Holy Ghost
wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
and began to speak with other tongues
wakaanza kusema kwa lugha nyingine
as the Spirit gave them utterance.
kama Roho alivyowajalia kutamka.
The Bible says, and when they were filled with the Holy Ghost,
Maandiko yanasema walipokwisha kujazwa na Roho Mtakatifu,
they began to speak in tongues.
wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
For you to be in a relationship with God,
Ili uwe na uhusiano na Mungu,
you need to be filled with the Holy Spirit.
unahitajika ujazwe na Roho Mtakatifu.
And that's what the Bible says in the book of Mark chapter 16:17.
Ndiposa maandiko yanasema Marko 16:17.
Mark 16:17.
Marko 16:17.
Mark 16:17.
Marko Mtakatifu 16:17.
This is what the Bible says.
Maandiko yanasema
And this sign shall follow them
basi ishara hii itaambatana na wao waaminio, kwa jina langu
that believe. In my name they shall cast out devils.
watatoa pepo,
They shall speak with new tongues.
watasema kwa lugha mpya.
The Bible says, and signs and wonders shall follow them that believe in the name of Jesus.
Maandiko yanasema na ishara hizi na maajabu zitafuatana nao
The Bible says, in my name, in my name, not your name, not the name of your grandson, but in the name of Jesus.
wanaoamini jina la Yesu. Maandiko yanasema kwa jina langu, kwa jina langu, sio jina lako, sio jina la babu yako, bali kwa jina la Yesu, jina la Yesu.
In the name of Jesus, the Bible says, they shall cast out devils, and the devil shall leave them, and they shall speak with a new tongue.
Maandiko yanasema watakemea mapepo na mapepo yataondoka na watanena kwa lugha mpya.
How I pray in the name of Jesus for everyone to be filled with the Holy Spirit, so that you can speak the word of God with boldness and with authority, believing the word of God in that name of Jesus.
Jinsi naomba kwa jina la Yesu, kwa yeyote ajazwe na Roho Mtakatifu ili useme neno la Mungu kwa ujasiri na kwa mamlaka. Kiamini neno la Mungu kwa hili jina la Yesu, kila pepo, kila ibilisi, kila nguvu za giza zitaondoka unapotaja jina la Yesu.
Every devil, every demon, every power of darkness has to go when you mention the name of Jesus. The name of Jesus has power.
Jina la Yesu lina uwezo.
It is on the name of Jesus that can cast out demons.
Ndilo jina la Yesu linaweza kukemea pepo.
It's on the name of Jesus that can bring victory in your life.
Ni kwa jina la Yesu inaleta ushindi kwa maisha yako.
And that's what the Bible says.
Na ndiposa maandiko yanasema tumepewa jina, jina lilotukuka zaidi ya majina yote.
We have been given the name, the name that's above every name. In that name of Jesus, every knee shall bow down and every tongue shall confess that Jesus Christ is the Lord.
Kwa hili jina la Yesu kila goti litapiga na kila ulimi utakiri kwa Yesu Kristo ndiye Bwana.
The Bible says, when they were staying together, they prayed, and the Holy Ghost fell upon them, and they began to speak with the new tongue.
Maandiko yanasema walipokusanyika pamoja wakiomba, na Roho akashuka juu yao na wakaanza kunena kwa lugha mpya,
The language that the demon cannot understand.
lugha ambayo pepo hawaelewi,
The language that the learned cannot understand.
Lugha ambayo wasomi hawezi ng'amua ni lugha ya mbinguni.
It's the language of heaven. And the Bible says, signs and wonders shall follow those who believe in the name of Jesus.
Na Biblia inasema ishara na miujiza itawafuata wanaoamini kwa jina la Yesu.
Which name do you believe?
Ni jina gani unaloamini?
You need to believe in the name of Jesus.
Unapaswa kuamini jina la Yesu, jina linalobeba mamlaka, linalobeba uwezo.
The name that carries authority. The name that carries power. In that name of Jesus, you shall cast devils.
Hili jina la Yesu utakemea mapepo na mapepo yatatoroka kwa jina la Yesu.
And the devils has to go in the name of Jesus. To be in a relationship with God, you need to be filled with the Holy Spirit so that you can speak the word of God with boldness.
Uwe na uhusiano mwema na Mungu, lazima ujazwe na Roho Mtakatifu ili uzungumze neno la Mungu kwa ujasiri.
You can live boldness life because you have the Holy Spirit of God.
Unaishi maisha ya ujasiri maana una Roho Mtakatifu.
Without the Holy Spirit of God, you cannot live boldness life and you cannot speak with boldness.
Bila Roho Mtakatifu wa Mungu hauwezi ishi maisha ya ujasiri na hauwezi zungumza kwa ujasiri.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Relationship with God.
Uhusiano wako na Mungu, jinsi naomba kanisa hili, popote unapoenda, popote unapokaa, takana ujiulize,
How I pray this church, wherever you go, wherever you stay, you need to ask yourself, how is my relationship with God?
uhusiano wangu na Mungu ni wa aina gani?
How is my relationship with God?
Uhusiano wangu na Mungu ni wa aina gani?
The relationship with God is connected with God's word.
Uhusiano wangu na Mungu unaunganika na neno la Mungu.
Your connection with God is connected with the prayers.
Mahusiano yako na Mungu yanaunganika kwa maombi.
Your connection with God is connected
Mahusiano yako na Mungu yanaunganika
in prayer and fasting.
katika maombi ya kufunga.
Relationship with God.
Mahusiano yako na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Relationship with God, living holy and clean life.
Uhusiano wako na Mungu, tuishi maisha masafi na matakatifu.
1 Peter chapter 1 verse 15 and 16.
Petro wa kwanza 1:16.
If you want to be in a relationship with God, every one of us, we need to live holy and clean life.
Ukitaka kuwa na mahusiano na Mungu, kila mmoja wetu tuishi maisha matakatifu na masafi.
Holy and clean life.
Maisha matakatifu na masafi.
My dear sisters and my brothers, you cannot live double life.
Ndugu zangu, huwezi ishi maisha mawili.
You cannot live sinful life and then yet you say you are in a relationship with God.
Huwezi ishi maisha ya dhambi alafu useme una uhusiano na Mungu.
The Bible says in the book of Isaiah 59, where Joyce she can read for us, and then we see when we continue sinning, sin separates us with God.
Maandiko yanasema Isaya 59, mali Jenisa atatusomea na tuone tunapozidi kutenda dhambi, dhambi inatutenga na Mungu,
And we don't want to be separated with God.
na hatutaki tutengwe na Mungu.
Relationship with God, living a holy and clean life.
Uhusiano wetu na Mungu, kuishi maisha matakatifu na masafi,
Living holy and clean life.
kuishi maisha matakatifu.
1 Peter 1:15.
Waraka wa kwanza wa Petro 1:15, maandiko yanasema,
But the Bible says, but as he which has called you is holy.
bali kama yeye aliyewaita aliye mtakatifu, aliyekuita ni mtakatifu.
He who has called you is holy. Jesus Christ has called you.
Yesu Kristo amekuita,
Jesus Christ is holy.
Yesu ni mtakatifu.
And he said, he who has called you, he is holy.
Na anasema yeye aliyekuita ni mtakatifu.
He who has called you, he is holy.
Yeye aliyekuita ni mtakatifu.
Jesus Christ has called every one of us to live holy life, to live clean life.
Yesu ametuita sisi sote tuishi maisha matakatifu, tuishi maisha masafi.
He who has called you, he who has called you, you have not been called by your mother.
Yeye aliyetuita, yeye aliyekuita, haujaitwa na mama yako.
Yes, your mother, when you were born, he gave you the name.
Ndio mama yako alikuzaa, ulizaliwa naye, alikupa jina, kuita jina lako.
He named you so and so. When your mother calls you, you will understand that your mother is calling you.
Na mama yako anapokuita utajua hii sauti ni mama yako anakuita.
But when God calls you, the one who created you, the one who knows you, he is holy.
Lakini Mungu anapokuita, yule aliyekuumba, anayekujua ni mtakatifu.
And the Bible says, the one who calls you is holy, so you need to live clean life and holy life.
Na maandiko yanasema yeye aliyekuita ni mtakatifu, inapaswa uishi maisha masafi na matakatifu.
How I pray the Church of Kingdom Light Church.
Jinsi naomba kanisa la Kingdom Light tuachane na dhambi.
We need to do away with sin. We should not continue to commit sin and you pretend that you are born again.
Tusizidi kutenda dhambi. Tujifanye eti tumeokoka.
That's why there are so many things that are happening in our life.
Hiyo ni mambo mengi ambayo yanatendeka kwa maisha yetu.
Pray the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Because God has called us to live holy life.
Maana Mungu ametuita tuishi maisha matakatifu.
You cannot continue sinning and you come to church.
Huwezi zidi kwa dhambi na uzidi kuja kanisani.
Hallelujah. When you come to church and when you hear the word of God, it is really very important to every one of us to do away with sin.
Haleluya. Unapokuja kanisani nasikia neno la Mungu ni muhimu zaidi kwa kila mmoja wetu tuachane na dhambi.
How many people are saying, I want to do away with sin?
Wangapi wanasema wanataka waachane na dhambi, niishi maisha masafi?
I want to live holy life. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Our young generation, even old generation, why should you continue living in sin?
Kizazi kipya, hata kizazi cha zamani, tusizidi kuishi kwa dhambi.
It is an abomination before the Lord.
Ni makosa mbele ya Mungu unapozidi kufanya dhambi
When you continue sinning, and the one who has called is holy.
na aliyekuita ni mtakatifu.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
I'm not preaching somebody, but I'm preaching the word of God.
Sijahubiri mtu, nahubiri neno la Mungu.
And the Bible says in the book of Peter,
Maandiko yanasema waraka wa kwanza wa Petro,
but he which has called you.
mbali yeye aliyewaita.
Who has called you?
Nani aliyekuita?
Jesus.
Yesu.
Amen.
Amina.
Jesus, he has called you and me.
Yesu aliniita mimi na wewe, na anasema yeye aliyewaita ni mtakatifu.
And he's saying, he who has called you is holy. Be in the relationship with God, you need to live holy life.
Kuwa katika uhusiano na Mungu unahitaji uishi maisha matakatifu.
Be in the relationship with God, you need to be saved.
Kuwa na uhusiano na Mungu unahitaji uokoke.
Be in the relationship with God, you need to be filled with the Holy Spirit.
Kuwa na uhusiano na Mungu unahitaji kujazwa na Roho Mtakatifu.
Be in the relationship with God, you need to live a holy life.
Kuwa na uhusiano na Mungu unahitaji kuishi maisha masafi,
As it is written in the first book of Peter.
jinsi ilivyoandikwa katika waraka wa kwanza wa Petro,
But as he who has called you is holy, so be ye holy in all manner of your conversation.
bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, katika mazungumzo yenu.
The Bible says we need to be holy in all manner of conversation.
Maandiko yanasema muwe watakatifu katika njia yote ya mazungumzo yenu.
Hallelujah. Your conversation should be accompanied with the word of God.
Haleluya. Mazungumzo yenu yawe na neno la Mungu.
Some of us, our conversation is really very bad.
Wengine wetu mazungumzo yetu ni mazungumzo mabaya.
When you continue speaking evil words, you don't know how to speak with young generation.
Unapozidi kusema maneno maovu, haujui kuzungumza na kizazi kichanga,
You don't know when to speak with the old people.
haujui kuzungumza na watu waliokuzidi na umri.
You can speak any trash that comes out of your mouth.
Unazungumza tu uchafu wote ambao unatoka kwa mdomo wako.
But the Bible says our conversation should be holy
Lakini maandiko yanasema mazungumzo yetu yawe matakatifu katika njia yote, katika namna yoyote.
in all manner. In all manner. There's some people that they can speak the words in front of the children, in front of the young ones, until you wonder if this man or this woman, does he or know what he's saying?
Kuna watu ambao wanasema neno mbele ya watoto, mbele ya watoto wadogo, ushangae huyu mtu ama mwanamume huyu, je, anajua anasema nini?
In all manner, our conversation should be holy.
Katika njia yoyote mazungumzo yetu yawe matakatifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Check what you speak.
Tubadilishe yale ambayo tunazungumza.
You see, if somebody is speaking evil, evil,
Mtu kama anasema mambo mabaya mabaya mabaya,
his heart is full of evils.
moyo wake umejawa maovu.
So you speak only what comes from your heart.
Unazungumza kile kinachotoka kwa moyo wako.
When your heart is full with the word of God,
Neno lako, moyo wako kama umejawa na neno la Mungu,
the word of grace, you will speak always the word of grace.
maneno ya neema, utazungumza tu maneno ya neema.
Are we together?
Tuko pamoja
In all our conversation, in all manner, our life should be holy and clean.
katika mazungumzo yetu yote, kwa njia yoyote, maisha yetu yawe masafi na matakatifu.
Amen.
Haleluya.
Are we together, church?
Tuko pamoja.
How many people are believing so?
Wangapi wanaamini hiyo?
Confirm on that word that I'm speaking,
Kuthibitisha hilo neno ambalo nazungumza,
Luke chapter 1, 74
Luka 1:74
and 1 Thessalonians 4:3.
na Wathesalonike wa kwanza 4:3.
Because it is written, be ye holy, for I am holy.
Maana imeandikwa, muwe watakatifu maana mimi ni mtakatifu.
Open. Luke 1:74.
Luka 1:74.
Hallelujah.
Luke chapter 1 verse 74, the Bible says, to grant us that we, being delivered from the hand of our enemies, might serve him without fear, in holiness and righteousness before him all the days of our life.
Amen.
Amina.
Repeat it again.
Rudia tena.
To grant us that we, being delivered from the hand of our enemies, might serve him without fear, in holiness and righteousness before him all the days of our life.
That he would grant unto us that we being delivered out of the hand of our enemy might serve him without fear.
Ya kwamba atatujalia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu.
Hallelujah.
Haleluya.
He would grant unto us
Yeye aliyetujalia
that we may be delivered out of the hand of our enemy.
ili tuokolewe kutoka mikono ya adui zetu.
Jesus Christ, he came to save us from the hand of the enemies.
Yesu Kristo alikuja kutuokoa kutoka mikono ya adui zetu.
You are the enemy.
Una maadui.
That's why Jesus Christ, he was delivered.
Ndiposa Yesu Kristo aliokolewa, akaja kutuokoa
He came to deliver us from the hands of the enemy.
kutoka mikono ya adui zetu.
Hallelujah.
Haleluya.
The hands of the enemy.
Mikono ya adui.
And the enemy comes in to steal, to kill, and to destroy.
Na adui huja kuiba, kuua na kuharibu.
But Jesus Christ came in so that we should have life and have life in abundance.
Bali Yesu Kristo alikuja ili tuwe na uzima na uzima tele.
Hallelujah.
Haleluya.
And verse
75 mstari mdogo, maandiko yanasema kwa utakatifu na kwa haki mbele zake siku zote.
75 says, in holiness, righteousness before him all the days of our life. So we need, every day, we need to live whole, to have wholeness, righteousness before him.
Tunahitajika kila siku tuwe na utakatifu, haki mbele zake kila siku.
Every day, we need to walk with Jesus.
Tutembee na Yesu,
To be in the relationship with Jesus, we need to live holy life.
tuwe na uhusiano na Yesu, tuishi maisha matakatifu.
Somebody say holy life.
Sema maisha matakatifu,
Because the one who has called us is holy.
maana yeye aliyetuita ni mtakatifu,
The one who has saved you is holy.
aliyekuokoa ni mtakatifu,
The one who has delivered you from the hands of the enemy is holy.
aliyekukomboa kutoka mikono ya adui ni mtakatifu.
Your relationship with God,
Uhusiano wako na Mungu
you need to be saved, to be filled with the Holy Spirit, to live whole life.
lazima uokoke, ujaze na Roho Mtakatifu, uishi maisha matakatifu.
Are we together?
Tuko pamoja.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 3,
La tatu,
water baptism
ubatizo wa maji kwa kuwekwa ndani ya maji.
by immersion. Relationship with God, we need to be baptized.
Uhusiano wetu na Mungu tunahitajika tubatizwe.
Baptized
Ubatizo
in much water.
katika maji mengi.
I know some of us,
Najua wengine wetu
you are baptized in different ways.
ulipata ubatizo katika njia nyingi.
Some were baptized with a cup.
Wengine walibatizwa kwa kumiminiwa maji kwa kombe.
While others were baptized under the flag.
Wengine ubatizo wao ni kupitishwa chini ya bendera.
Let us see the baptism of Jesus Christ.
Lakini tuone ubatizo wa Yesu Kristo.
And I want you to challenge me.
Na nataka unitie changamoto.
If Jesus Christ was baptized under the flag,
Kama Yesu alipitishwa chini ya bendera
or he was baptized
au alibatizwa
with a cup.
na kikombe.
Hallelujah.
Hallelujah.
To be in the relationship with God,
Kuwa na uhusiano na Mungu,
we need to be baptized.
Twahitajika tubatizwe.
Baptize by immersion.
Tubatizwe kwa kuwekwa.
Matthew chapter 3 verse 16.
Mathayo 3:16,
Acts chapter 8 verse 30, Acts chapter 8 verse 38 and 39.
Matendo ya Mitume 8:39, 39.
And then John chapter 3 verse 23.
Alafu Yohana 3:23.
If you have paper, if you have pen, you can write it down.
Kama una kalamu unaweza andika chini.
Amen.
Amina.
Hallelujah. Relationship with God, we need to be
Uhusiano wetu na Mungu tunahitajika tu
baptized with water.
tubatizwe katika maji mengi.
Water baptism. You can write water baptism.
Ubatizo wa maji mengi. Unaweza andika ubatizo wa maji mengi.
You can write water baptism.
Unaweza andika ubatizo wa maji mengi.
Amen.
Amina.
The Bible says, Matthew chapter 3 verse 16.
Maandiko yanasema Mathayo 3:16,
And Jesus, when he was baptized,
na Yesu alipokwisha kubatizwa
went up straight away
mara akapanda kutoka majini.
out of the water.
Kutoka majini.
And lo, the heavens were opened unto him.
Tazama, mbingu zikafunguka zikamfunukia.
And he saw the Spirit of God descending like a dove
Akamwona Roho wa Mungu akashuka kama hua akija juu yake.
and lighting upon him. And lo, a voice from heaven saying, "This is my beloved Son, in whom I am well pleased."
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa nipendezwaye naye.
The Bible says, when Jesus Christ, he was baptized in the river of Jordan
Maandiko yanasema wakati Yesu Kristo alipobatizwa katika mto Yordani
with John the Baptist, the Bible says he went up straight away out of the water.
na Yohana yule Mbatizaji, maandiko yanasema akatoka ndani ya maji.
It means Jesus Christ went inside the water,
Inamaanisha Yesu aliwekwa ndani ya maji, maji mengi,
much water, and he was baptized with much water.
na akabatizwa katika maji mengi.
And then the Bible says, straight away
Na Biblia inasema alipotoka ndani ya maji, Biblia inasema mbingu zilimfunukia.
out of the water, the Bible says the heavens were open. The heavens opened for Jesus Christ.
Mbingu zilimfunukia. Zilimfunikia Yesu Kristo.
And the Bible says the Spirit of God descending like a dove.
Na maandiko yanasema Roho wa Mungu akashuka kama hua.
The Spirit of God descending like a dove came upon Jesus Christ.
Roho wa Mungu alishuka kwenye umbo la hua, akakaa juu ya Yesu, na sauti ikasikika toka mbinguni, toka kwenye enzi ya Baba, na ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa.
And the voice came from heaven, from the throne of the Father. And he said, "This is my beloved Son." Today, in the name of Jesus, when you walk in the relationship with God, and when you are baptized with much water, the heaven will be open to you.
Leo kwa jina la Yesu, unapotembea na uhusiano na Mungu na umebatizwa kwa maji mengi, mbingu zitakufunukia.
I pray in the name of Jesus for everyone that you are sitting under the roof,
Sema kwa jina la Yesu, yeyote anayekaa chini ya paa, chini ya sauti ya Mungu,
under the voice of God, may the heaven open for you.
mbingu zikufunukie na sauti ya Mungu ikuzungumzie na iseme,
May the voice of God speak to you and say, you are well pleased.
nimependezwa na wewe.
God is well pleased with the people that are walking in the relationship with Him and they're living holy life, that be filled with the Holy Spirit.
Mungu anapendezwa na wewe, na wewe unayetembea na uhusiano na yeye na kuishi maisha matakatifu, ambao wanajazwa na Roho Mtakatifu.
And the Bible says, when you are be pleased with the Lord, heaven shall be open for you.
Maandiko yanasema unapofurahishwa na Mungu, mbingu zitakufunukia na Roho Mtakatifu atashuka, na katika ishara ya hua atakaa juu yako.
The Holy Spirit will come in the sign of the dove. It will come upon you. And the Bible says, God will open his mouth, and the voice of God will speak unto you.
Na maandiko yanasema Mungu atafungua sauti yake na sauti ya Mungu itakuzungumzia na itasema, nimependezwa na wewe, nimependezwa na wewe.
And he will say, well pleased, my son, I am well pleased with you. Is God well pleased with you today?
Je, Mungu anafurahishwa na wewe leo?
How is your relationship with Jesus?
Uhusiano wako na Mungu ni wa aina gani?
When God sees you, when you are walking alone, how is your relationship with God?
Mungu anapokuona unapotembea peke yako, uhusiano wako na Mungu ni wa aina gani?
Is God pleased With you?
Je, Mungu anafurahishwa na wewe?
Is God pleased with you?
Je, Mungu anafurahishwa na wewe?
When God is pleased with you, He will open every door for your life.
Mungu anapofurahishwa na wewe, atafungua kila milango katika maisha yako.
He will open every door for finances.
Atafungua maisha ya pesa.
He will open every door for your life because your relationship with Jesus Christ is good.
Atafungua milango yote ya maisha yako. Maana uhusiano wako na Yesu Kristo ni mzuri.
Can you shout hallelujah to Jesus?
Semeni haleluya kwa Yesu.
How many people are blessed in the name of Jesus?
Watu wangapi wanafurahishwa kwa jina la Yesu?
Hallelujah.
Haleluya.
Relationship with Jesus.
Uhusiano wako na Yesu
And you need also to commit yourself
unahitajika pia ujitoe na useme leo najitoa maisha yangu
and say today, I'm committing my life in the word of God, in the prayer, in the fellowship.
katika neno la Mungu, katika maombi, katika uhusiano.
Some of us, we are not committed, but you can be committed to the things that are going to perish soon.
Wengine hamjajitolea, lakini unaweza jituma zaidi kwa mambo ambayo yanapotea.
How I pray in the name of Jesus.
Jinsi naomba kwa jina la Yesu,
Can you commit yourself to the word of God?
mkajitoe kwa neno la Mungu, mkajitoe katika huduma ya maombi, mkajitoe katika huduma ya maombezi, mkajitolee katika huduma ya sifa na ibada, mkajitoe katika huduma ya uinjilisti, mkajitoe katika huduma ya rehema.
Can you commit yourself in the midst of prayer? Can you commit yourself in the midst of intercessors? Can you commit yourself in the ministry of praise and worship? Can you commit yourself in the ministry of evangelism? Can you commit yourself in the ministry of compassion? Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
How many people say from today, I'm making radical change
Wangapi wanasema kuanzia leo nafanya mageuzi
to be in the relationship with Jesus Christ?
kuwa na uhusiano na Yesu Kristo.
To be in the relationship of Jesus Christ.
Kuwa na uhusiano na Yesu Kristo.
Because you are the children of the light.
Maana nyinyi watoto wa nuru.
If you are the children of the light, you should not be found walking darkness.
Maana nyinyi watoto wa nuru, msipatikane mkitembea gizani.
When I'm talking about the darkness, I'm talking about you are being found in club taking alcohol.
Mahali pana giza, nazungumzia unapatikana kilabuni, unachukua pombe, unapatikana katika mahali pabaya ukifanya usherati, mambo ya giza.
You are being found in a secret place doing fornication, in the things of the darkness. You cannot mix darkness with the light of Jesus Christ.
Usichanganye giza na nuru ya Yesu Kristo.
I know most of you, you are not happy when I'm speaking about everyone should repent and come to the kingdom of God and live whole life.
Najua wengine wenu hamna furaha napozungumzia kila mtu atubu na kuja kwa ufalme wa Mungu, aishi maisha masafi.
I know some of you will hate me, but I want to tell you the truth.
Najua wengine wenu mtanichukia, lakini nataka niwaambie ukweli.
Without the holiness of Jesus Christ, without you walking righteousness, you will never see the kingdom of God.
Utakatifu wa Yesu Kristo ni lazima utembee kwa haki, hautaona ufalme wa Mungu.
Even though you cannot say good amen, I will speak about Jesus Christ.
Hata kama mtasema amina, nitazungumza kuhusu Yesu Kristo.
If you don't want to respond and say amen, saying amen, you are saying let it be so.
Kama mtasema kusema amina, kusema ikuwe hivyo jinsi neno la Mungu limekuja.
The way God is speaking. But some of you are denying to say amen because you just want to live the life that is pleasing you.
Wengine wanakataa kusema amina, maana mnataka tu muishi maisha yanayokufurahisha wewe.
My prayer, I should not please men, but I want to please the Maker, the King of Kings, our Lord Jesus Christ.
Ombi langu nisifurahishe watu, lakini nimfurahishe mfalme wa wafalme, Bwana wetu Yesu Kristo.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
Why should you continue to please you?
Mbona nizidi kukufurahisha?
Not telling the truth about the gospel.
Nikwambie ukweli wa Injili.
The gospel is the power that can redeem you from the darkness.
Injili ndizo nguvu ambazo zina uwezo wa kukukomboa kutoka kwa giza.
The gospel is power.
Injili ni nguvu.
Can you say the gospel is power?
Sema Injili ni nguvu.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
Children of God, the devil is not happy when you are hearing this message.
Watoto wa Mungu, Shetani hana furaha. Sikia ujumbe huu.
The devil wants us to prophesy to you false promise.
Adui anataka nikutabirie tabiri ya unabii wa uongo.
Why should I prophesy for you things that will not come to pass?
Bora nikutabirie vitu ambavyo havitakuja kutimia.
Let me prophesy the word of God that can deliver you.
Wacha nikutabirie neno la Mungu ambalo litakukomboa.
Any prophecy has to be measured with the words of God.
Kila neno la Mungu lazima lipimwe na neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the name of the Lord.
Last scripture.
Andiko la mwisho
Let's read that one.
tusome hilo.
Acts 8:30, 8:39.
Matendo ya Mitume 8:38.
Relationship with God.
Uhusiano wetu na Mungu.
When you are in the relationship with God, you know how to manage your time.
Ukiwa kwa uhusiano na Mungu utajua jinsi ya kuangalia muda wako.
When you are in relationship with God, you know how to manage your finances.
Ukiwa na uhusiano na Mungu utajua jinsi ya kuangalia pesa zako.
Let's read.
Tusome Matendo ya Mitume 8:38 na 39.
Okay, Biblia inasema, so he commanded the chariot to stand still, and both Philip and the eunuch went down into the water, and he baptized them. Now, when they came up out of the water, the Spirit of the Lord caught Philip away, so that the eunuch saw him no more, and he went on his way rejoicing.
The Bible says, is speaking about Philip the evangelist.
Maandiko yanasema, maandiko yanazungumzia Filipo yule mwinjilisti.
And Philip said, unto they believed with all thine heart, they may.
Filipo akasema, akawaambia wote wanaoamini kwa moyo wako wote.
And he answered and he said, I believe that Jesus Christ is the Son of God.
Akajibu akamwambia, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
And he commanded the chariot to stand still.
Akaamuru lile gari lisimame.
They both went into the water, both Philip and the eunuch,
Wakatelemka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
and he baptized him. You see, when Philip baptized the eunuch,
Na wakati Filipo alimbatiza yule towashi, maandiko anasema
the Bible says, and when they came up
walipotoka majini,
out of water, the Spirit of the Lord caught away Philip,
Roho wa Bwana akamnyakua Filipo,
that the eunuch saw him no more.
yule towashi asimuone tena.
And he went on his way rejoicing.
Basi akaelekea zake akifurahi.
After Philip had baptized the eunuch,
Baada ya Filipo kumbatiza yule towashi,
he entered in the chariots.
aliingia kwenye gari lake,
And when the Spirit of God came upon them,
na Roho wa Mungu akashuka juu yao.
if you want to walk with Jesus and having good relationship, you need to be baptized in much water.
Ukitaka kutembea na Yesu na uwe na uhusiano mzuri, unahitajika kubatizwa katika maji mengi.
In much water. How many people are here and you have not been baptized in much water?
Katika maji mengi. Wangapi wako hapa na hawajabatizwa kwa maji mengi?
We have the class of baptism.
Darasa la ubatizo lipo.
How many?
Wangapi wako hapa na hawajabatizwa?
Hujawahi batizwa katika maji mengi. Ulibatizwa na ubatizo wa msalaba wa bakuli hivi. Wangapi ambao ulibatizwa na ubatizo wa bakuli? Ukaambia kwamba umebatizwa. Hiyo sio ubatizo. Kubatizwa inamaanisha nimekubali kukufa na Yesu na kufufuka pamoja na yeye. Na hiyo bakuli imefufuka na wewe na hiyo kikombe ambayo uliwekewa hivi. Wangapi ambao hawajabatizwa na maji mengi? Okay, wangapi ambao wamebatizwa na maji mengi? Inua mkono hivi. Wangapi ambao hawajabatizwa na maji mengi? Hebu inua mkono hivi. Amen. Tutaingia katika baptism class. Tuone venye Yesu alibatizwa. Ni nani alibatizwa Yesu? Ni nini maana ya ubatizo? Ili kila mmoja wetu azike utu wa kale, utu upya ufufuke ndani yake. Wangapi ambao wanasema kwamba anaenda kuzika utu wa kale, Roho wa Mungu ashuke ndani yako katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Pigia Bwana makofi. Another scripture, John 3:23.
Yohana 3:23.
And the Bible says,
John 3:23.
Biblia inasema John 3:23, now John also was baptizing in Aenon near Salim, because there was much water there, and they came and were baptized.
Hallelujah.
Haleluya.
And John also was baptized in Aenon near Salem, because there was much water there. And they came and were baptized.
Yohana naye alikuwa akiwabatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji, maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa.
Amen.
Amina.
People did what?
Watu walifanya nini?
They came to John.
Walimwendea Yohana, na alikuwa ni maji mengi,
It was much water. And John baptized them.
na Yohana akawabatiza.
Hallelujah.
Haleluya.
Now tell me, show me the Bible.
Niambie, nionyeshe kwa Biblia.
Wacha mtoto atembee tu hapa hivyo, upako unatembea juu yake ataanza kuhubiri. Hallelujah. Hatutakanyaga yeye. Hallelujah. You see, the Bible says,
Maandiko yanasema
Jesus, being the Son of God, he was baptized.
Yesu akiwa mtoto wa Mungu alibatizwa.
Hallelujah.
Haleluya.
John the Baptist,
Yohana Mbatizaji,
people came to him to be baptized in much water.
watu walimwendea kubatizwa kwa maji mengi.
My Bible speaks about much water.
Biblia yangu inazungumzia maji mengi.
Jesus Christ was baptized in Jordan.
Yesu akabatizwa mto Yordani.
I've not seen the Bible where Jesus Christ was baptized with a cup or with a basin.
Sijaona kwa Biblia mahali Yesu alibatizwa kwa au kwenye beseni.
I've not seen.
Sijaona.
I have not seen.
Sijaona.
How many people have seen the Bible say that Jesus Christ was baptized in the basin or in the cup?
Wangapi wameona kwenye Biblia Yesu alibatizwa kwa beseni, maji, beseni, lakini Biblia inasema alibatizwa katika mto Yordani katika maji mengi.
But my Bible says he was baptized in the river of Jordan in much water. So if you are not baptized, there's a chance for you to be baptized in Jesus' name.
Kama ulibatizwa, kuna nafasi yako ya kubatizwa kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Last point, recognizing the Lord Jesus Christ as the supreme head of the church.
Kipengele cha mwisho, kuelewa Kristo Yesu ndicho kichwa cha kanisa.
Being in the relationship with Jesus, you need to recognize the Lord Jesus Christ is the supreme head of the church.
Ukiwa uhusiano na Yesu, unahitaji ujue Yesu ndicho kichwa kikuu cha kanisa.
I will live on that point by Ephesians chapter 2 verse 20.
Nitaachia hapo na Efeso 2:20.
All of us, we need to recognize
Sote lazima tugundue kuwa
Jesus Christ is the supreme head of the church.
Yesu ndicho kichwa cha kanisa.
He is the owner of the church.
Ndiye mwanzilishi wa kanisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Jina la Yesu lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus is the head of the church.
Yesu ndicho kichwa cha kanisa.
Ephesians chapter 2 verse 20. Someone read quickly.
Mtu asoma Efeso 2:20.
Ephesians 2:20, the Bible says, having been built on the foundation of the apostles and prophets,
Have been built on the foundation of the apostles and prophets.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Now Jesus is the foundation.
Yesu ndio msingi.
Jesus himself is the chief apostle.
Yesu mwenyewe ndio mtume mkuu.
And the Bible says, having been built on the foundation of apostles and the prophets.
Maandiko yanasema basi mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
The Bible does not say, having been built on the foundation of bishops
Maandiko yanasema mmejengwa juu ya msingi wa maaskofu
and elders and deacons.
na mashemasi na viongozi wa kanisa.
But the Bible says,
Lakini maandiko yanazungumzia mmejengwa
having been built as Jesus Christ, the supreme head of the church, we need to recognize him as the supreme head of the church, having been built on the foundation of apostles and prophets.
Kristo akiwa kichwa kikuu cha kanisa. Lazima tumjue yeye ndiyo kichwa kikuu cha kanisa. Mmejengwa juu ya msingi wa manabii na mitume.
Jesus Christ himself being the chief cornerstone.
Jesus Christ himself
Kristo Yesu mwenyewe
be the chief cornerstone.
akiwa jiwe kuu la pembeni.
Jesus Christ himself.
Yesu mwenyewe Haleluya.
Hallelujah. That's why the Church of Kingdom Light Church is being built on the foundation of apostolic.
Hapo ndipo kanisa la Kingdom Light tunajengeka juu ya msingi wa mitume.
Jesus Christ be himself the chief cornerstone of this church.
Yesu Kristo mwenyewe akiwa msingi, jiwe kuu la pembeni la hapa.
When you come here to pray, you are coming to the foundation that Jesus Christ himself, he laid under the anointing of apostle and the prophet.
Unapokuja hapa kuomba, unakuja kwa msingi ambao Yesu mwenyewe alijenga chini ya mafuta ya mitume na manabii.
Jesus Christ himself be the cornerstone.
Yesu Kristo mwenyewe akiwa jiwe kuu la pembeni.
Hallelujah. When you build your life on the foundation of the Word of God, God himself and Jesus Christ himself be the foundation.
Haleluya. Unapojenga maisha yako juu ya msingi wa neno la Mungu, Mungu mwenyewe na Yesu Kristo mwenyewe akiwa msingi.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
We shall continue next Sunday.
Tutaendelea Jumapili ijayo.
How many people say, let us continue talking about relationship with God next Sunday?
Wangapi wanasema tuzidi kuzungumzia uhusiano na Mungu Jumapili ijayo?
How many people are blessed?
Wangapi wamebarikiwa?
When you understand the word of God clearly,
Unapoelewa neno la Mungu wazi,
you'll not be swept away by any evil doctrines that are coming.
mafunzo yoyote maovu haezi yakakubeba.
But you know and you stand on the word of God.
Lakini unajua na unasimamia neno la Mungu.
And you pray concerning the word of God.
Na unaomba kuhusu neno la Mungu.
And the word of God will change you.
Neno la Mungu litakubadilisha.
And this is a place of transformation.
Na hapa ni mahali pa mabadiliko.
A house of transformation.
Nyumba ya mabadiliko.
How many people are believing in the name of Jesus?
Wangapi wanaamini kwa jina la Yesu?
This Church of Kingdom Light is a house of transformation.
Kanisa hii la Kingdom Light ni nyumba ya mabadiliko.
Transformation will come to you if you accept.
Mabadiliko yatafika kwako kama utayakubali.
If you don't accept, you'll never see transformation.
Usipoyakubali, hautaona hayo mabadiliko.
Hallelujah.
Haleluya.
We want now to pray
Tunataka tuombe
in Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Through the reading of the word and the preaching of the word,
Kupitia kusoma neno na mahubiri ya neno, najua umebarikiwa.
I know you are blessed. Amen.
Amina.
And some are going to work.
Wengine wanaenda kazini.
Let me pray.
Wacha tuombe.
Heavenly Father, we thank you for your word.